Harakati za Bongo.
Inaitwa Jibebe Challenge na hii ni nusu fainali, si ndio? Lakini sehemu pekee ambapo utapata haya matukio yote inaitwa Harakati za Bongo, si ndio? Lakini pia niko na moja kati ya majaji kwa siku ya leo, si ndio? Anaitwa brother, anaitwa nani?
Bwana Zungu.
Uko poa lakini?
Niko fresh kabisa.
Zungu, wewe ni moja kati ya majaji. Kwenye ujaji wenu kwa siku ya leo, kwa maana ya nusu fainali, nini ambacho mnaenda kukitazama zaidi?
Bwana, leo kwanza tunaenda kuangalia performance ya mtu. Kwanza kabisa starting yake, anaanzaje? Katika formation yake anavyotoka huku anaenda huku, anavyobadilishana watu, wanabadilishana vipi? Na finishing yao inaisha vipi? Hivyo ni vitu vitatu muhimu tunavyoangalia.
Sasa
Chengine perfection. Yaani watu wa perfect. Kama mtu anafanya mkono anaweka hivi, basi wote wa mkono wanaweka pamoja.
ile chemistry.
Alafu chengine ni muonekano wao.
Sasa
Ushaelewa? Huwezi kumfanya mtu ashinde afu ni mchafu.
kwa hiyo mtu akija na magunia apate nafasi.
Inaangaliwa sasa, kaja na idea yake labda kuuza mchele lazima kuwe na gunia. Kama ni lazima kila kitu ni kuzidiana. Kwa hiyo kama kavaa gunia amependeza amefanya nini, lakini pia tunaangalia usafi, yani costume yake imekuwa ni vipi, kitu chake imekuwa vipi, costume yake amevaa gunia, ametumia kwa sababu ya nini? Sio unavaa gunia bila sababu, kwa sababu huwezi kuvaa kiroba kusema eti mimi navaa kiroba afu kiroba bila sababu, mimi navaa kiroba sikifanyii kitu, navaa tu.
Sasa
Hapana, hicho kitu hakiwezekani.
wiki iliyopita ilikuwa robo finali, si ndio? This time ni nusu finali. Wiki iliyopita mchakato ulikuwaje? Challenge ilikuwaje? Ugumu gani mlikuwa mnakutana nao wakati mna judge?
Bwana, kwanza kila mtu alikuwa yupo perfect. Watu idea zao kali. Kasoro kundi moja tu ndo kidogo. Yaani alikuwa hapo sawa. Huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki, huyu kashamaliza kufanya hiki, huyu ndo anafanya kile ambacho ashamaliza. Kwa hiyo tukawa hatuelewi.
Sasa
Usafi ulikuwepo, watu walifanya vizuri, idea watu waliokuja na nguo zao ambazo zaidi walizifanyia vizuri. Kwa hiyo yani ilionekana vile kuna vitu ambavyo vilionekana vikatushawishi majaji kwamba hawezi kutoka watu wawili au watatu, lazima atatoka mmoja ambaye amekosea kwa leo, kwa sababu leo tumemwona mtu fulani ndo amezingua, atatoka huyo alozingua, wengine tuwache waende kule tuone nani mwingine ataenda kutoka nusu finali.
unahisi mlisi wa Zungu, zile sarakasi za Zungu tunaweza tukampata kwenye challenge kama hii ya Jibebe?
Bwana, nikwambie kitu cha kwanza, hawezi kupatikana mtu akawa Zungu tena. Zungu atabaki kuwa Zungu, kwa sababu vitu ninavyofanya mimi kuna mtu anaweza akawa anavifanya lakini hafanyi kama ninavyofanya mimi. Kuna mwingine anafanya vitu vyake, mimi naweza nikanavifanya, sifanyi kama anavyofanya yeye. Kwa hiyo Zungu atabaki kwa Zungu, mtu mwingine atabaki kwa mtu mwingine. Ndio maana hata marehemu Sharo alivyofariki akaja yule Sharo wao mwingine, lakini kwamba akuwa kama yule mwenyewe.
Sasa
Kwa hiyo mwenye chake ni mwenye chake, ushaelewa? Hata atoke nani aseme bwana mimi ni changu, ndio kama Harmorapa sijui anafanya yeye Harmonize, hawezi kuwa Harmonize. Atabaki kwa Harmorapa na yeye atabaki kwa Harmonize. Hawezi kufanya kitu kama Harmonize.
kama Harmonize. Mimi naomba nikushukuru sana.
Sasa.
Inaitwa Harakati za Bongo, ndo sehemu pekee ambapo unapata yale mastori ya town, kile kinachoendelea, zile trending zote unazipata kwenye Harakati za Bongo. So endelea kugonga kile kilike chako, inakuwa iko vizuri pia.
Harakati za Bongo.